Kitu kingine pia cha kuangalia, nyinyi mwajua, nyinyi mna maharusi, mwaozesha vijana wenu, binti banati zenu, nyinyi wenyewe mwaoa kina mama, wanawake kuolewa. Hizo harusi mnazozifanya ni za Kiislamu, za Kikristo? Chambua moja baada ya nyingine, zile mali unazozitoa katika kuzipeleka katika ile jambo lako la harusi la Kiislamu, weka tiki pale, hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili na hili, na mwayajua mikhalafati haina mfano, lakini yafanywa na Waislamu. Wale makafiri wale wanachotaka kwetu sisi, sisi tuwe kama wao. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani mkufuru nyinyi kama walivyokufuru wao, ili muwe sawa sawa. Tukishakuwa wao, sisi ni kama wao, harusi zetu ni kama zao, hatuna kutunusuru sisi. Sisi maula wetu na mtetezi wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tushamuudhi, wao watatushinda tu. Allahu maulana wala maula lakum. Maneno yalizungumzwa katika saha ya maaraka, wanajibiwa washirikina. Sisi Allah ndiye mtetezi wetu bwana, nyinyi hamna mtetezi. Sasa mtetezi wetu twamuudhi namna hii, namna hii, kwa kiwango hiki, atatunusuru kweli? Sasa wao wanatamani tuwe kama wao. Wewe jiulize, hizi harusi zinazofanyika leo, ukifanya harusi vile inavyotakiwa, sasa watu wote watakulaumu. Harusi gani wewe bwana? Harusi hakuna. Watu watakuingia kwenye maholi huko, wacheze, wafanye kadha, maasi, kamera yachukuliwe hapo, wanawake wa Kiislamu wamevua nguo, mutabarrijat, wachukuliwe na mamuvi, yarushwa kwenye ma TikTok huko, kwenye Instagram, yule mama yake fulani, yule pale dada yake fulani, yule pale ni kumbe bibi harusi, hampendeza. Mbavu mtu. Alafu itaji nusra, eti nusra, nusra inakuja rais. Mikhalafa kama hii. Sasa watu walikhalifu wakakhalifu, fa akhadhahum Allahu akhdha azizin muqtadir.